Huku uchaguzi wa viongozi wa chama cha walimu wa shule za sekondari na vyuo KUPPET ukitarajiwa kufanyika mapema mwezi Februari, baadhi ya walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri katika kaunti ya Kilifi wanalalamikia uongozi wa chama hicho katika tawi la Kilifi kwa kutofungua ofisi ili kupokea stakabadhi za wawaniaji mbalimbali. Baadhi ya wagombeaji wanadai kuwa katibu wa tawi la Kilifi ana njama fiche baada ya wawaniaji hao kupata ofisi ya tawi hilo imefungwa na kushindwa kuwasilisha stakabadhi zao. Walimu hao sasa wametishia kupeleka stakabadhi zao katika makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi endapo ofisi hiyo haitafunguliwa. Kwa upande wake, katibu wa chama cha KUPPET tawi la Kilifi, Caleb Mogere, amewarai walimu kuwa na subra, kwani ililazimika kufungua ofisi kutokana na sababu zisizoepukika.
Tumekuwa kutoka hapa saa 2 mpaka sasa hivi ile tunaongea ni saa 12:30. Ofisi ya Kilifi KUPPET haijafunguliwa leo. Kwa hivyo tumeshinda hapa, tunashindwa ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hii ofisi. Tunajua zote hizi labda ni njama za ES wa Kilifi ambazo wanataka kuselect ni aspirants ya kina nani au ni candidate gani ambao wanataka wapeleke nomination papers zao.
Cha kushangaza ni kwamba hakuna ujumbe wowote ambao ES wetu Bwana Mogere amepeana kwamba ofisi leo haitafunguliwa. Kuna channels nyingi sana ambazo kawaida tulitarajia angetumia akapeana notice mapema ili watu wakajipanga.
Tunaomba hivi kesho ikifika, kwa sababu tunaendelea kuharibu wakati. Deadline yetu ni hiyo inafika tarehe 9. Tunaomba sana next, kuanzia kesho tutarudi hapa tena. Tunarudi hapa tulete hizi nomination.
Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China tu.